Itifaki ikiwa imezingatia kwa sababu muda umepita, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki sana. Ilikuwa sio kazi rahisi kama nilivyowaambia toka mwanzo. Mnapoanza kitu mwanzo ni mgumu. Na tulipoanza safari hii sasa, najua tunafahamu sasa njia ya kupita. Kwa na washukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Kama nilivyowaambia vile vile, tusiishie hivi hivi tu, tunaporudi tukae tutathmini. Baada ya kutathmini, tujue tumefauluje na mapungufu yako wapi, tuboresheje kwa inayofuata. Itatusaidia sana kwenda mbele. Kwa mfano, tukiangalia katika mahudhurio, bahati nzuri na tuko na dekano hapa, dekano wa dekania ya Bagamoyo. Tuko nyumbani, unajua hapa. Hii dekania ndiyo imebeba makao makuu ya jimbo. Na kama ni dekania iliyobeba makao makuu ya jimbo, umejionea baba. Wako wapi? Tumekuja makao makuu ya jimbo, wako wapi? Askofu yupo? Masista wanaotoka kwenye nyumba ya askofu wapo? Na waumini wako wapi? Waka wako wapi? WAWATA wako wapi? Katika dekania ya hii ya Bagamoyo. Kwa tuliangalia hilo. Hata dekania ya Chalinze sijaona, kwa nini? Na nasema hili kwa sababu tujue tuna safari kubwa ya malezi. Tuleane, tusaidiane, tuongozane, tuende mbinguni. Na ndio lengo, hakuna kitu kingine. Mama kanisa anaangalia sana. Lengo la kutangaza jimbo la Bagamoyo na kuliunda hili jimbo ana maana yake. Lengo kubwa, huduma ya kiroho iwafikie waumini kwa ukaribu zaidi. Kama walikuwa hawajawahi kumuona askofu si wapi huko Mandera, wamuone. Na vigango vilivyokuwepo ambavyo vilikuwa vigango muda mrefu viweze kuwa parokia. Ndio lengo. Ndio lengo kubwa la mama kanisa, ukaribu wa huduma ya kiroho kwa kila mmoja, ili hawa waumini waende mbinguni. Ndio hilo tu. Kwa naomba tusaidiane, tusaidiane katika malezi. Kama mnavyofahamu katika kauli mbiu yangu, ili wawe na umoja, na tutembee kweli kisinodi, ili asije kabaki mmoja nyuma. Tuende pamoja, tufike mahali ambapo tunaenda pamoja. Sawa jamani, nawaomba sana. Kwa hiyo WAWATA jimbo mmeona kwamba saa hizi mapungufu yako wapi. Kwa mfano sasa hata UWAKA jimbo mmeona. Kwa hiyo msiishie tu hivi hivyo, mwatembelee watu hawa. Angekuwepo dekano wa Chalinze ningemwambia hapa, lakini hajaonekana, pengine na shughuli zake, lakini walao dekano wa Bagamoyo yupo. Tunaomba tuziangalie vizuri parokia zetu hizi. Manake tunajua kwamba jimbo letu lina sura mbili. Sasa lisibaki kuwa na sura mbili, iwe na sura moja. Iwe na sura moja. Sasa mimi natoka Morogoro, mimi natoka Dar es Salaam, haina maana. Sisi ni wa Bagamoyo. Sisi ni wa Bagamoyo. Na sisi kama wa Bagamoyo tunalinda lango la imani. Kama nilivyowaambia wakati ule wa kusimikwa, nilisema jamani, tunapolinda lango la imani, watu wanapokuja hapa tusiseme nendeni kule. Sasa tuende tuwaonyeshe, tuende nao. Sasa akifika alafu wanashangaa wenyeji hawapo, itakuweje? Kwa hiyo Nilisema kwamba maana ya bwaga moyo, bwaga moyo ni kubwaga moyo kwenye maji hayo. Lakini sasa sisi hatubwagi moyo kwenye maji hayo, tubwage kwa Kristo. Tumbwagie Yesu Kristo atuunde, atutengeneze, tuweze kuwa kweli na imani thabiti. Tujue kwamba eneo letu la upande huu limezingirwa na imani zingine. Sasa katika imani hizo kila mtu anafanya bidii ya kuweza, Waingereza sasa kukonga mioyo. Wanafanya hivyo. Na sisi tusije tukalegea, na sisi tuje kutoka huko huku tuweze kukonga mioyo ya watu. Na vile vile nawaalika, kuna maeneo ya kununua Bagamoyo huku, nyie watu nyie njooni mnunue. Wewe ukifika pale angalia vizuri, nunua, ili tunajua kabisa kesho na kesho kutwa mjukuu wako au mtoto wako atajenga hapa, ni Mkristo, na ndio kuendeleza jimbo la Bagamoyo. Ndio tunavyokwenda hivyo jamani. Wenzetu wametengeneza sasa, kuna ile nani dada, kwa mfano kuna wengine wana sharika dada. Kwa wanatoka kule kuna sharika dada huku. Na sisi kama katika ushirikiano wetu tunavyokwenda, inaweza kaa kule parokia fulani, parokia dada iko huku, ili tutembee pamoja. Tulikuwa na harambee kwenye parokia teule ya Makurunge Mtakatifu Francisco wa Asizi, iliwafundisha sana. Watu walitoka Mivumoni wengi kabisa wamekuja, wengine walitoka Bunju, wengine walitoka wapi, walikuwa pale. Sasa wenyewe wanashangaa shangaa shangaa shangaa, anajifunza kabisa kwamba kumbe kuendesha kanisa ni hivi. Kuendesha kanisa tuende 1 2 3, inatusaidia sana. Sawa jamani, nawaomba hivyo kwa sababu tusaidiane, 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 makuhani na sisi wote tusaidiane ili mambo yaende vizuri. Vyama vyetu hivi tumevipa hayo majukumu, lakini tukisema shauri yenu, tunasema hodi, vipi mnaendeleaje? Mnakata tamaa au sijui nini? Mahujaji wa matumaini. Tuendelee kuwa wamisionari wa matumaini, tusikate tamaa. Tuendelee kumpenda Mungu wetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Na watu wametusikiliza vizuri sana leo katika adhimisho letu hili, na pengine hao watu waliotuangalia na kutusikiliza wamejifunza kitu kikubwa. Kama jimbo changa hivi limeweza kufanya haya yote, mwanzo mzuri ni nusu ya kile unachokiendea. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika hilo. Walikuwa wanasema kwamba ili eneo ambalo parokia inajitolea ni wapi? Ni katika dekania ya Bagamoyo, parokia ya Lugoba. Ndio hao ambao wanaofa jengo ndani eneo la kujenga nyumba ya malezi pale Lugoba, wana ekari kama 100 si na ngapi si. Kwa wao wanazo nyingi. Kwa sasa mkifanya hivi itatusaidia vile vile kucontrol eneo letu. Na palipo na malezi lazima watu wajifunze kulima vile vile, walime. Sio wajue kuosha tu vyombo, hapana. Na kulima hivi ndio inayotakiwa katika malezi. Kwa hiyo eneo lile litakuwa hivyo. Najua kwamba wakati na wapa majukumu WAWATA na UWAKA ilionekana kama sasa, jamani, angalieni pale nyumba yangu ile haijaisha. Na vyumba vipo tu. Kiangalia nje kule maji bado. Mpaka leo sina maji ya DAWASA. Mjue hivyo, natumia maji ya iliyochimbwa. Sasa yanaisha lini siwezi nikajua. Ikabidi nisema kwamba tuchimbe kisima kingine. Sasa UWAKA mnisaidie.
Na nyinyi WAWATA muangalie bado, kwa sababu mlianza na milioni 8 zile, muendelee sasa kule juu, muangalie kuko vizuri, kuwe vizuri. Niliwapa hivi. Na sasa safari yetu hii inayoanza ni safari mpya. Kwa hiyo tuanze vizuri na tuimalize vizuri. Kama nilivyowaambia, tumeanza vizuri. Hata siku nyingine kama mnataka kitu fulani, mnataka mawazo fulani, msisite jamani, karibuni uaskofuni tuongee, tushauriane. Hata siku nyingine hata akasema kwamba tumpigie mtu simu, niko tayari tumpigie simu ili kuongea naye mtu huyo, kwa sababu tunasaidiana, ni hivyo. Ili msije kasema askofu yule akivaa kofia natisha. Mimi sio sitishi, si niko hapa jamani, nimeongoza misa, tumekula pamoja hapa. Chakula kizuri tu, msiniogope. Karibuni pale. Hata siku nyingine unaweza kaja pale ukaja kunisalimia, unasema nimekuja kusalimia. Karibuni. Ukaangalia mazingira, karibuni. Kama kutakuwa na chochote sasa, karibu unywe chai kama ipo, lakini. Kwa hiyo karibuni sana, niwatakie yote mema.